Niwashukuru sana maafisa wa TAKUKURU wote wakiongozwa na kamanda wa TAKUKURU, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Kwa kweli kwenye hili kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii ya Misenyi nakupongeza mno, na nakupongeza ni kwa sababu ya kwamba wewe pamoja na maafisa wako wote mumeenda kutii kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Tunatambua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii kama kiongozi wa taifa hili, yeye ndiye amekuwa kinara namba moja juu ya kupambana na swala zima la rushwa. Na ndio maana leo hii wenzetu hawa wa maafisa wa TAKUKURU wanaendelea kuanzisha vilabu mbalimbali kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu pamoja na vikundi mbalimbali vya kijamii, wakiwemo baadhi ya maeneo tunakutana na bodaboda. Na hata hapa nimeambiwa wapo bodaboda, na muda sio mrefu watakabidhiwa reflector kwa ajili ya kwenda kupambana na swala zima la rushwa. Ni lipi jukumu letu kama klabu ya kupambana na rushwa ndani ya shule hii? Niwaombe sana ndugu vijana, nendeni mkafanye uadilifu, nendeni mkafanye uzalendo wa hali ya juu. Kazi hii ya kupambana na rushwa siyo kazi rahisi, kwa sababu wewe unaenda kumfuatilia mtu ambaye mpaka uwe na uthibitisho useme kwamba kweli huyu alitoa rushwa, kwamba kweli huyu alipokea rushwa. Nendeni mkafanye uzalendo kwenye kazi hiyo. Mimi naamini maafisa wetu hao wa TAKUKURU wameshatimiza wajibu wao kwenye hilo, na niwaombe sana kupitia klabu hiyo, isiwe leo tunazindua klabu hii ikawa ndio sababu ya kugombana nyinyi na walimu wenu. Nendeni mkafate maelekezo ambayo mmepatiwa na wenzetu wa TAKUKURU. Naamini hata walimu na wao wameweza kupewa elimu ya kutosha kuhusiana na klabu hii, na ndiyo maana wameridhia iwepo ndani ya shule yao. Na walimu kwenye hili wakawe wasimamizi wazuri kwa vijana hawa. Isiwe sasa ndiyo chanzo cha vijana hawa kufelishwa mitihani, isiwe ndiyo chanzo cha vijana hawa kutofanya vizuri mashuleni, kwa sababu wamegundua kuna utoaji wa rushwa ama uchukuaji wa rushwa katika shule yetu. Lakini pia wataenda kutoa imani kwa wananchi huko majumbani, kwa sababu watakaporudi majumbani kule wanao marafiki na familia nyumbani, wataenda kueneza elimu hiyo. Na hapa wazazi wa wanafunzi hawa kwa kweli mmeenda kujifunza mambo mengi, kwa sababu vijana waadilifu na ni vijana wameonyesha uzalendo. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Na hii tumeenda kutengeneza taifa lililo bora, kwa sababu kesho na kesho kutwa wamo matakukuru humu, wamo walimu humu, wamo madaktari humu, wamo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa katika vijana hawa. Hichi ambacho wamekifanya leo hii ni moja kati ya chachu ya mafanikio juu ya kwenda kufanya taaluma hizo wakati wanapotoka mashuleni.
Shukuru sana kwa kiongozi wa mbio za Mwenge kutambua na kutupongeza kwa shughuli ambazo tunazifanya. Na katika shule hii ya sekondari Kyaka, siku ya leo tumeweza kuzindua mradi wa ujenzi wa mabweni mawili ya shule ya sekondari. Na katika ujenzi huu tumekuwa tukifuatilia utekelezaji wake. Kutokana na hivyo, tunashukuru kwa siku ya leo mradi umeweza kuzinduliwa, umekamilika na umezinduliwa na hauna kasoro yoyote. Lakini pia katika shule hii tumekuwa na club ya wapinga rushwa ambayo tumekuwa tukiifundisha, na leo imeonyesha activity mojawapo ambayo inaifanya, ambayo imeweza kuonyesha shairi, na kiongozi wa mbio wa Mwenge pia amepokea hilo na kupongeza. Lakini pia baada ya kuwasikia ameweza kutuzindulia klabu yetu kwa siku ya leo. Lakini pia ameweza kuwavalisha reflector bodaboda ambao vijana hao tunawatumia katika kipindi hiki cha uchaguzi kuweza kuhamasisha mapambano ya rushwa katika uchaguzi.
Sekta hii ya afya ni miongoni mwa sekta muhimu sana ndani ya taifa hili. Leo hii unapozungumza afya, kila mmoja anatakiwa kulinda afya hiyo. Lakini leo hii unapowazungumza madaktari, kwa kweli umezungumza watu ambao wanaishi na kwa vitendo na kwa uhalisia wa hali ya juu juu ya kuwatumikia wananchi wa maeneo mbalimbali. Binafsi ile eneo mjengo ambalo tumeenda kulizindua muda sio mrefu ni miongoni mwa majengo ambayo kwa kweli yataenda kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi, ujio wa Mwenge wa Uhuru katika eneo hili ni ushahidi tosha ya kwamba huduma zinatolewa katika ufanisi wa hali ya juu ndani ya kituo chetu hichi cha afya cha Bunazi. Mimi binafsi nimesikiliza taarifa ambayo imewasilishwa na daktari, Lakini pia nimeingia ndani ya jengo lile, nimejionea mambo makubwa na mazuri ambayo yanaendelea kufanyika. Ombi langu kwa wananchi, tujeni ndani ya vituo hivi kwa lengo la kupata huduma. Tusije ndani ya vituo vya afya tukaja tukajenga uhasama baina ya madaktari na wananchi. Wapo baadhi ya wananchi na ni wachache wanapenda kuja katika hospitali zetu hizi, halafu kuja kutengeneza uhasama, aanze akamseme daktari kwa wananchi wengine huko mitaani, ili na wengine waone kwamba kama zahanati yetu, kwa maana kituo cha afya chetu cha Bunazi, kwamba hakitoi huduma nzuri ya kuwahudumia wananchi. Mimi nikiri wazi kwamba wenzetu wanafanya kazi kubwa na nzuri, naomba tuwapigieni makofi mengi sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.